Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunakushukuru, tunasema asante kwa zawadi ya uzima. Tunakushukuru, tunasema asante kwa pumzi. Tunakushukuru, tunasema asante kwa ulinzi wako Baba. Jicho lako linatutazama masaa 24. Unatulinda na yule muovu, natulinda na yule mharibifu. Baba, tunaliinua juu jina lako. Tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka. Tunamshusha shetani, tunamshusha Lusifa, tunaishusha miungu, kwetu ni uchafu, ni takataka. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza wewe peke yako, maana wewe ndiye baba yetu, hatuna baba mwingine. Wewe ndiye Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tazama Mungu wa rehema, imekupendeza leo tena kondoo wako, taifa lako takatifu, tumekusanyika tena kwa ajili ya jina lako. Tunakupenda Bwana, kwa kuwa wewe ulitupenda mwanzo, ulitupenda kabla, ulitununua kwa damu yako ya thamani, pamoja na kwamba tulikuwa watenda dhambi. Baba, ukatusafisha kwa damu yako ya thamani, ukatununua kwa gharama pale msalabani, na sasa tunaitwa taifa lako takatifu. Baba, tunakushukuru kwa upendo huu. Haijawahi kutokea miungu ikatoa sadaka kama yako. Ndio maana sadaka yako ina nguvu, ina mamlaka, ina utiisho, na ndio sadaka ya mwisho ya damu yako. Baba, tunakupenda kwa kuwa wewe ni pendo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Bwana Yesu, tazama tumekusanyika tena kwa ajili ya jina lako Baba. Nipo tayari mtumwa wako, kanitumie mimi ni chombo chako, kaseme na watoto wako, kawafundishe Baba, ukawagange mioyo yao, hata wale imani zilizo ndogo Baba, ukazidi kuzipandisha, maana pasipo imani ni kazi bure. Twapasa tuwe na imani ili tupate kukuona wewe Yesu. Baba, tunakushukuru Mungu wa rehema. Rika sharabo sandarabo shente rikanda rabo sanda raparabo shende rikoposende rikanta rabo shanda rapanda rabo sanda rikanterebo sende rikorobo shanda ranterebo sende rikapanda rabo sende rikondorobo santa rekapanderebo sente. Tunakuinua juu Simba wa Yuda, tunakuinua juu Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako unayestahili Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu. Rikorobosende rikanda ranterebo sanda rapanterebo sende rikanda rabo sanda rantarabo sende riposhorobo sende rikanterebo sanda ripanderebo sanda rikoposhanda rabo santa rikondorobo sende rikapanterebo sende riporobo shanda rantarabo sente rikanda rabo sente. Tunakupenda Baba, tunakupenda Yesu, tunakupenda. Wewe ni mzuri, wewe ni Mungu mzuri. Rikasherebo sanda rapantarabo sende rikorobo santa rabo shende rikanda rapaserebo shonto rikopo sanda rabo shente rende rebo santa. Sante Baba, sante Mungu wa rehema, sante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, haina nguvu juu ya kila mmoja mmoja. Baba, ninaachia nuru yako ikatawale sasa. Tunafunga giza na mamlaka za giza tunazifunga, kuzimu, mauti tunaifunga pia. Bwana, tunaomba siku ya leo tuanze pamoja na wewe Baba yetu, na tumalize pamoja na wewe Mungu wetu, Alfa na Omega. Sante Baba, sante Mungu wa rehema, sante Simba wa Yuda. Rishorobo sanda rapashende rikanta rabo sanda raparabo shente rikanda rapaserebo shonto rikorobo shanda rabo sende rapa shanda rakapasente rikarabontorobo sanda ranterebo shanda rikoposerebo shanda randerebo sanda rikapasharabo sente risondorobo shanta. Pokea sifa Baba, unastahili, unastahili Mungu wa rehema, unastahili Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe.
Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo limebeba kichwa cha somo, vitu vya kufanya ili udumu katika wokovu na utakatifu. Vitu vya kufanya ili udumu katika wokovu na utakatifu. Tutasoma kitabu kitakatifu Mathayo 7:24, lakini pia Mathayo hiyo hiyo 17 mstari wa 21. Tunaanza Mathayo 7 mstari wa 24. Imeandikwa, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Narudia tena. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini tukija kusoma pia Mathayo hiyo hiyo 17 mstari wa 21, tunaambiwa lakini namna hii haiwezi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Somo letu la leo linasema vitu vya kufanya ili udumu katika wokovu na utakatifu. Hiki ni kipindi ambacho Bwana anakusanya kondoo wake. Bwana anakusanya ngano, anatenga magugu na ngano. Hiki ni kipindi ambacho mapando ndani ya watu yanatolewa. Bwana anatenga wale walio wake. Hiki ni kipindi ambacho watakatifu wa Bwana wanatakiwa waendelee kuendelea kuutunza utakatifu wao, kuendelea kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu wao, kuendelea kujiandaa ili wasichafue mavazi yao, kwa sababu unyakuo ukija ni wale tu ambao bado wana alama ya Roho Mtakatifu, hawa ndio watakaonyakuliwa. Wale tu ambao bado majina yao yako mbinguni ndio watakaonyakuliwa. Lakini hadui huyo huyo na yeye yuko bize, angaiki na wale ambao sio wake. Shetani angaiki na mtu ambaye anaona kabisa huyu ni mtenda dhambi, huyu ni wa kwangu, angaiki naye. Anahangaika na wale ambao wamemkimbia. Anahangaika na wale ambao wanamtafuta Yesu. Anahangaika na wale ambao wamempokea Yesu. Ndio maana ukimpokea Yesu umetangaza vita katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa mfungwa. Sasa yule aliyekufunga hafurahi wewe kufunguliwa. Kwa hiyo ataanza vita, ataanza majaribu, ataanza njia za kufanya urudi tena kifungoni. Ndio maana unaweza kukuta mtu ameokoka sawa, anampenda Yesu sawa, lakini bado tabia zake za zamani, kama alikuwa anakunywa pombe, unakuta bado anajificha ficha kunywa pombe. Yaani adui anaangalia kitu gani ulikuwa unakipenda sana, na kitu hiki hiki ndicho anachokitumia kukurudisha nyuma, kukuchafua, kuchafua utakatifu wako, kukufanya ukosane na Mungu wako. Ndio maana leo tunajifunza vitu vya kufanya udumu katika wokovu wako na utakatifu wako. Wokovu unaendana na utakatifu, maana pasipo utakatifu ni kazi bure. Maana Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye mtakatifu. Na ndio maana Bwana alijua wanadamu hatuwezi kufikia kiwango cha utakatifu, ni lazima Roho wake aingie ndani yetu, aishi ndani yetu, atusaidie kuwa watakatifu, atusaidie kutembea katika utakatifu, atusaidie kutunza utakatifu wetu. Ndio maana tutaona vitu vya kufanya ili tudumu katika utakatifu na wokovu. Kitu cha kwanza tunaambiwa shika sana neno la Mungu. Lijue neno la Mungu. Soma sana neno la Mungu. Na ndio maana humu tunawahimiza sana. Na ndio maana humu tunawapigia kelele sana. Neno, neno lijae, neno, neno lijae ndani yenu. Shika sana neno la Mungu. Soma sana neno la Mungu. Neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni taa. Unaposoma neno la Mungu, macho yako yanakuwa na mwanga. Njia zako zinakuwa na mwanga, maisha yako yanakuwa ni nuru, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo unaposoma neno unamruhusu Mungu aishi ndani yako. Unamruhusu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu aishi ndani yako. Unamruhusu Bwana ajae na kuishi ndani yako. Kupitia neno tunamkaribisha Yesu. Kupitia neno tunamruhusu Yesu aingie. Aingie na miali yake ya moto, ateketeze magugu yote, ateketeze uchafu wote, makolokolo yote, yang'olewe, yatengwe na miili yetu, ili tuwe ngano safi Bwana anayoiandaa kwa ajili ya kuja kunyakuliwa. Kwa hiyo tunatakiwa tushike sana neno la Mungu, tulisome neno la Mungu. Maana tunasoma neno la Mungu kwa sababu Yesu ndiyo neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo Yesu mwenyewe. Unaposoma Biblia unamsoma Yesu. Ni Mungu mwenyewe tunayemsoma. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Anajifunua na amejifunua na ataendelea kujifunua katika neno lake. Yesu ndiyo neno la Mungu. Ukishika neno umemshika Yesu. Ndio maana kuzimu wanahangaika watu wasisome neno la Mungu, kwa sababu wakisoma neno la Mungu wamemshika Yesu. Wameshika silaha ambayo ni kali zaidi kwa kuzimu yote, hawaiwezi. Hata huyo bosi wao anayejitutumua kama ni Mungu wa dunia hii, hata yeye anaiogopa hiyo silaha, anamwogopa Yesu. Ndiyo sababu wakaanzisha vyuo vya kufundisha Biblia wakijifanya nao ni watumishi wa Mungu. Nimesoma mpaka hivi, nimepata mpaka cheti hiki, lakini ni elimu za kuzimu. Lengo ni kupeleka nafsi za wengi kuzimu. Ndio maana tunaambiwa hizi ni nyakati za mwisho. Yataibuka mafundisho mengi, wataibuka manabii wengi. Ongozwa na Roho Mtakatifu, ujue kuna roho gani ndani yake inayomuongoza. Kwa hiyo tunaona ndiyo sababu ambayo adui na yeye, kwa sababu anajua watu wa Mungu, wanadamu wengi wao ni wavivu kusoma neno. Ndio maana na yeye ameanzisha makanisa yake, ameanzisha manabii wake, nendeni na nyinyi mkafanye, mnapeleka Injili. Mkiwa nje mnaonekana kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu, mliokuwa mna meno makali ya kulalua kondoo na kuwaleta kuzimu. Ndio maana tunapaswa tulisome neno la Mungu. Neno la Mungu ukilisoma ndani yako, giza linapokuja utaweza kutofautisha hili ni giza, utalikimbia, utabaki na nuru, utachagua nuru. Kwa hiyo tunapaswa tusome neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Ukisoma neno umemsoma Yesu, ukishika neno umemshika Yesu. Ndio maana tunaambiwa neno lako ni nuru na taa ya miguu yangu. Neno linakusaidia kuona ya mbele, yajayo na hata plani mbaya zinazokuja mbeleni. Ukisoma neno, neno likijaa ndani yako, Mungu anasema na wewe kupitia neno, atakufunua yaliyo sirini. Hata kama mtu ana mpango mbaya juu yako, utafunuliwa. Roho Mtakatifu atakufunua, atakueleza, atakupa warning, na mwisho wa siku utaweza kukimbia yale matatizo na kusovu. Kwa hiyo kitu cha kukufanya udumu katika wokovu, udumu katika utakatifu, soma neno. Someni neno. Tuwe wasomaji, tusome sana neno. Ndio maana huwa nawaambia jitahidini kila mwaka mmalize Biblia. Wengine mna miaka mpaka 4 hata Biblia moja tu hamkuwahi kuimaliza. Lakini angalia mtu huyu, magazeti ya udaku, vitabu hivi vya novo, mtu anasoma zile novo, anasoma, anasoma, anasoma novo kwa mwaka, anamaliza hata novo 10 mpaka 12. Biblia moja tu umeshindwa kuimaliza. Tusome neno la Mungu lijae ndani yetu. Neno la Mungu likijaa, Yesu amejaa ndani yetu. Na pia nafsi yako inakuwa imejengwa juu ya mwamba. Hata matikisiko yanapokuja, matetemeko yanapokuja, dhuruba inapokuja, haiwezi kukudondosha. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limejaa ndani yako. Yesu amejaa ndani yako. Kitu cha pili cha kukufanya udumu katika wokovu na utakatifu, kuwa mtu wa kufunga na kuomba. Kuwa mtu wa kufunga na kuomba. Msaidie mtu wako huyu wa ndani huyu. Chakula chake huyu ni kufunga huyu. Chakula chake huyu ni neno la Mungu huyu. Na hata mnapofunga, msifunge tu mkakosa muda wa kusoma neno na kuomba. Mfungo wako utakuwa umeshinda njaa. Tuwe watu wa kupenda kufunga sana na kuomba pia. Tuwe waombaji, muda mwingi tunakuwa magotini tunaomba. Bwana anatutaka sana muda mwingi twende kwake.
Muda mwingi tumwite, muda mwingi tupande juu ili tumsikie. Tupande juu ili tusikie Baba yetu leo anasema nini, Baba yetu leo ana nini cha kutuambia. Tunapaswa tufunge na tunapaswa tuombe pia, maana maombi ni nguvu, maombi ni silaha, maombi ni moto, yanaharibu. Ndio maana tunaona Yesu alikuwa ni mwombaji. Angalia maisha yake yote. Alikuwa anashinda mchana, anafanya huduma, anafanya huduma, anapita kila mahali, anaeneza habari njema za ufalme wa mbinguni, anafungua wagonjwa, anaponya wagonjwa. Lakini muda mwingi alikuwa anaenda anajifungia, naye pia anaomba. Yesu ndiye kuhani mkuu tunayepaswa kumfuata, kufuata matendo yake, maisha yake aliyoyaishi duniani. Alikuwa ni mwombaji. Kuona sisi tunabidi pia tuwe waombaji. Angalia manabii wake, mitume wake, nao walikuwa waombaji, walikuwa wanaomba sana. Ndio maana na sisi ili tutunze utakatifu wetu, maana tunaambiwa ombeni. Hata sasa mjaomba, ombeni ili msiingie majaribuni. Tuwe watu wa kuomba, tuwe waombaji. Tunapokuwa waombaji, tunazidi kujisogeza karibu na Yesu, tunazidi kuusulubisha huu mwili wetu unakufa, huu wanyama unakufa, afu yule mtu wa ndani anakuwa ni hai. Ndio maana hata wakikutafuta wakunyonge hufi. Kwa nini? Kwa sababu ulishakufa na Yesu na sasa unaishi uko hai. Kwa hiyo tunapaswa tuwe waombaji na tuwe watu wa kufunga, maana maombi ni nguvu, maombi ni silaha, maombi ni moto ulao unateketeza. Na ndio maana kuzimu hawataki watu waombe. Angalia, wanasema embu wazuieni, wapeni ubize, wapeni matatizo, wawe wanalialia ovyo tu, wakose muda wa kuomba. Maana wakiomba wanaharibu vitu vyetu, wakiomba wanabomoa wale, wakiomba wanachinja wale, Mungu wao anachinja, Mungu wao anabomoa, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kuvunja, kung'oa na kuharibu. Bwana anataka askari wake wawe waombaji. Hiki ni kipindi ambacho sasa vita vya kiroho vimesimama. Tusimame tumtetee Yesu, tutetee ufalme wa mwana kondoo, ufalme wa mbinguni. Tuwe waombaji, tuwe waombaji. Tunapoomba tunaharibu nguvu za adui, tunaharibu kazi za adui, tunaharibu mitego ya adui. Bwana anataka askari wake, askari wake tuvae silaha ametupa, ametupa silaha zake zote. Tuvae silaha zake, tuweke imani mbele, twende na wokovu wetu, twende na Yesu, twende na damu yake, tukamtandike adui. Ndicho Bwana anachotaka. Kwa hiyo tunapaswa tuwe waombaji, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa mwombaji. Ndio maana alisema kesheni mkiomba, kesheni mkiomba. Tuwe waombaji. Kukesha kuomba sio kwamba ushindwe kulala, yani wewe ndo usiwe unalala, yani masaa 24, hapana. Kesheni mkiomba ni kwamba uwe mwombaji muda mwingi, uwe magotini muda mwingi. Kesheni mkiomba, udumu katika kuomba. Sio unapata muda wiki moja ndo umepata lisali moja umeomba, baada ya hapo wiki nyingine ndo unapata tena kanusu saa unaomba. Wewe sio mwombaji, hujakesha bado, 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 bado. Risha ndarikarabo sanda, hujakesha. Risorobo shindi rikarabo santa, hujakesha bado. Kesheni, kesheni, mkeshe, mkeshe mkiomba, mkeshe mkiomba, ili msije mkaingia majaribuni. Tukeshe tukiomba ili tusije tukaingia majaribuni, kwa sababu adui anapokuja nakuta muda mwingi upo kwenye maombi, muda mwingi nuru imekuzunguka, muda mwingi moto umekuzunguka, kwa sababu ni mtu unayekesha ukiomba. Lakini vile vile Bwana anasema tufunge, kutunza wokovu wako na utakatifu. Uwe mtu wa kufunga. Unapofunga unaongeza nguvu zako za kiroho, unapandisha ACD zako za kiroho, unazipandisha juu. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu wa nje huyu unamfanya awe dhaifu, afu yule wa ndani anakuwa ni bouncer, anakuwa na nguvu, anakuwa na uwezo wa kumtisha huyu wa nje kwamba sitaki dhambi, nataka sasa niombe, nataka nikeshe. Utakesha. Kwa nini? Kwa sababu huyu wa nje umemtisha, anafuata matakwa, anafuata sheria, anafuata yule wa ndani anataka nini. Angalia hata Yesu alikuwa ni mtu aliyekuwa amefunga pia, kwa sababu Angeweza kutumia uwezo wake na nguvu zake na mamlaka yake, utiishi wake, angesema kuna haja gani ya kufunga? Mimi ni Mungu, sina haja ya kufunga. Lakini angalia, alitaka tumtumie yeye ili na sisi, kwa sababu tunaishi kwa kufuata yale aliyoyafanya, kufuata sheria zake na neno lake. Ndio maana na Yesu hata kabla hajaenda kujaribiwa na yule mjaribu, alifunga siku 40. Alifunga ili huu mwili wa nyama, kwa sababu Mungu alivaa huu mwili udhaifu huu wa nyama wa mwanadamu, alitaka huu ausulubishe huu usiwe na nguvu yoyote huu, ili nguvu zake za kiungu zipate kufanya kazi zaidi, na huu mwili usimzuie kufanya kazi yake zaidi. Kwa maana Mungu alifunga siku 40. Hivyo na sisi tunapaswa tuwe watu wa kufunga, tufunge, tusiwe tunaopenda penda kula kila siku na kula asubuhi, mchana, jioni, kila siku kwa mwaka mzima, hata kufunga hujafunga. Mfanye mtu wako ndani awe imara. Ndio maana Yesu alisema roho iradhi ila mwili udhaifu. Roho inataka kufunga, roho inataka kuomba, lakini mwili ni dhaifu. Roho iradhi inataka kuomba, inataka kufunga, lakini mwili ni dhaifu. Nasema hapana, usifunge, angalia una vidonda vya tumbo. Angalia usifunge bwana. Angalia leo kuna chakula fulani utakipika. Ndizo kelele hizi ambazo tunazisikia kwenye masikio yetu na watu wetu wa nje, ambao hawa wa nje hawatupeleki mbinguni hawa. Tukiwaendekeza hawa hatutaiona mbingu. Kwa hiyo wewe askari wa Bwana unayetaka kutunza wokovu wako na utakatifu, uwe mtu wa kuomba na mtu wa kufunga pia. Lakini tukija kuona kitu kingine cha kutufanya tudumu katika wokovu na utakatifu ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Angalia sasa, Roho anasema na watu wengi, anawafundisha, anawapa maono, anawapa maonyo pia, lakini watu wanamkataa Roho, watu wanampinga Roho Mtakatifu, watu wanakataa mafundisho ya Roho Mtakatifu, wanang'ang'ana na mafundisho yao wenyewe, wanang'ang'ana. Ndio maana Yesu anasema si kwamba sisemi nao, nasema nao, wanaisikia sauti yangu, lakini kwa sababu wamefunga mioyo yao, hawataki kufundishwa, hawataki kunisikia tena. Wamekuwa walimu zaidi kuliko mimi, wamekuwa walimu zaidi kuliko Roho wangu niliyewapa. Tunapaswa tuongozwe na Roho Mtakatifu. Tunapaswa tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Angalia, Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu, malaika walienda naye ili wakamtumikie jangwani. Tunaambiwa Roho wa Mungu alimuongoza. Tunapaswa tuongoze. Angalia, Yesu alisema, ninaondoka sawa, sitawaacha yatima, nitamtuma Roho wangu, huyu atakuja duniani, huyu atawasaidia kuwafunua mengi, kuwaeleza mengi, kuwafundisha mengi, mambo ya sasa na hata yajayo. Atawafundisha hata mambo ambayo kwenye neno langu hayajaandikwa, kwa sababu neno langu lingeandikwa, Biblia ingeandikwa kila kitu, Biblia isingetosha. Tungekuwa na mavitabu na mavitabu ya mabibilia. Kama wangeandika yote, kungekuwa na Biblia ya kwanza huenda mpaka sijui ngapi, ndio wamemaliza. Lakini Biblia wameiweka moja. Ni kwamba Bwana alisema ni sawa, lakini Roho wangu atakuja huyu. Kipindi cha mwisho Roho wangu atakuja huyu, ndicho kipindi sisi uzao wetu, generation yetu tunauishi. Roho wangu atakuja huyu, atawafunua mengi asirini, atawaeleza mengi asirini, atawafundisha mengi asirini, hata yale ambayo kwenye neno langu hayajaandikwa, lakini mimi Bwana niliyafanya duniani. Ndivyo Roho anatufunua sasa. Lakini watu wanampinga hata huyo Roho, hapana, Biblia mwisho ndio hivi, ndio hivi hivi ilivyoandikwa, ndio tunakwenda hivi hivi. Lakini Roho anasema na wewe anakufunua. Roho Mtakatifu anajua ya mbinguni kuliko sisi. Lakini watu tunamkataa hata huyo Roho Mtakatifu, tunampinga hata huyo Roho Mtakatifu, tunamzuia hata huyo Roho Mtakatifu kufanya kazi. Marufuku kufanya kazi hii, marufuku kusema hivi, marufuku kuenenda hivi. Lakini Roho ndiye anayetakiwa atuongoze. Tuongozwe na Roho Mtakatifu. Tupo dakika za mwisho, nyakati za hatari sana. Usipoongozwa na Roho Mtakatifu hutaiona mbingu. Usipoongozwa na Roho Mtakatifu utatumbukia katika shimo. Kwa hiyo tunapaswa kwa sasa tuongozwe na Roho Mtakatifu. Tumwache Roho atuongoze. Yeye ndiye mwalimu wetu. Wengi Roho Mtakatifu mmemweka pembeni, kaa pembeni.
Mimi ndio kiongozi wako na kuongoza. Roho anasema kuna shimo mbele mwanangu, unaenda kudondoka. Kuna uharibifu huko mbele mwanangu, unakwenda kudondoka. Unaambia hapana, mimi ni mwalimu sasa, wewe kaa pembeni. Bwana anahuzunika. Tumepewa Roho Mtakatifu, Roho atuongoze. Tusome sana neno la Mungu lijae ndani yetu, Roho atuongoze na tumsikie Roho Mtakatifu na kumtii. Lakini tukija kuona sababu nyingine ya kufanya tudumu katika wokovu na utakatifu ni sadaka. Sadaka, tukisoma Luka 12 mstari wa 34, lakini tukisoma Mathayo 6 mstari wa 21, tunaona pia nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Sadaka inakuongezea uwezo wako, inakuongezea kiwango chako. Sadaka ni ulinzi wako, na sadaka inakusogeza karibu na Mungu. Inapokusogeza karibu na Mungu, unatakasika pia, kwa sababu Mungu anatufanya tuwe watakatifu, anatusafisha ili tupate kibali mbele zake, maana sadaka imebeba kibali. Kwa hiyo kabla kibali hakija kufikia, lazima utakasike, utakaswe. Damu ya Yesu inakutakasa, ndipo Mungu anakutokea, ndipo Mungu anajibu maombi yako, ndipo Mungu anadhihirika kwako. Angalia Kornelio, alikuwa ni mtoaji sana wa sadaka, lakini sadaka ikampa kibali na Bwana akajibu maombi yake. Sadaka imebeba kibali, sadaka imebeba ulinzi. Mtu anayetoa sadaka sana, angalia hata waseme wachinje ng'ombe wa kutosha, wachinje na wanadamu, kwamba tunamkatilia mbali huyu mtu, tunamuua. Kama ni mtoaji sadaka hamtamuua, kwa sababu kila unapotoa sadaka unaongezewa malaika wa ulinzi, yaani unaongezewa ulinzi katika ulimwengu wa roho. Sadaka. Na ndio maana shetani analijua hili, na ndio maana anawabana watu uchumi, anawabana watu wawe na uchungu na pesa zao, lakini wana uchungu kumtolea Bwana. Lakini katika mambo ya dunia mtu haoni uchungu. Angalia, mtu anaweza akaenda baa, kakuta watu wamekaa hapo, akataka sifa, kunyweni wote, bili yote nitailipa, bili inakuja milioni 1, anaitoa. Lakini muulize huyu mtu, anaambiwa kazi ya Bwana imekwama, embu fanya hivi, msaidie Yesu. Ametoa shilingi labda 1,000 au 2,000 au 3,000 au ametoa 20,000, tena inamuuma kweli kweli. Lakini jana alitoka kutoa milioni 1 kwa ajili ya kazi ya adui. Amekuza na kuinua ufalme wa adui. Kwa hiyo tunapaswa tuwe wapenda kutoa sadaka. Kama unataka kutunza wokovu wako, kama unataka kujenga hazina yako ya mbinguni, nyumba yako utakayoenda kuishi, kutunza utakatifu wako, sadaka. Sadaka inakupa kibali mbele za Mungu. Sadaka inakuwekea ulinzi. Sadaka inakusaidia kiasi kwamba hata mtu anapotoa sadaka kinyume na wewe, sadaka zako zinapiga kelele, kengele mbele za Mungu, kwa sababu sadaka inampa Mungu uhalali wa kuingilia kati jambo lako, maisha yako. Kwa hiyo adui anapotaka kuingilia maisha yako, tayari wewe ulishamruhusu Mungu wako aingilie maisha yako, umempa kibali. Kwa hiyo Mungu anapata uhalali wa kusema hapana, mtu huyu amenipa mamlaka ya kumiliki na kuingilia kati maisha yake. Kwa hiyo adui Mungu mwingine hawezi kuingia na yeye mpaka akuzuru. Kwa nini? Kwa sababu tayari kupitia sadaka ulimpa moyo wako, maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Ulimpa Mungu mwingine moyo wako. Mungu mwingine hawezi kuufikia moyo wako wala kuudhuru, kwa sababu tayari ulishampa Mungu mwingine. Kwa hiyo ipo nguvu kubwa, siri kubwa zaidi hata ya hii niliyoiongelea hapa. Nimeongea kwa ufupi tu swala hili la sadaka, ni mengi zaidi. Ndio maana tunapaswa tutoe sadaka, tuwe watoaji wa sadaka, na tunapotoa sadaka tutoe kwa moyo wote, tutoe kwa upendo, tukijua tunampa Yesu. Ndipo sadaka zetu zitakapokuwa safi na zitahesabika mbele za Mungu na kibali tutakipata mbele za Mungu. Lakini kitu kingine kitakachotufanya tudumu katika wokovu na utakatifu, kusikiliza neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni taa, ni chakula cha uzima wetu. Mtu hawezi kukaa siku hata 3 mpaka 4 ajala anasikia njaa. Kwanza kuanzia asubuhi mpaka jioni tu mtu anasema nasikia njaa.
Na mtu wako ndani naye anasema anasikia njaa, hujamlisha mwezi mzima, hujasoma neno na karibu nusu mwaka, lakini mtu wako ndani si kwamba karibu nusu mwaka hujamlisha, umemlisha. Kwa hiyo tunapaswa tusome sana neno, tunapaswa tusikilize neno la Mungu, tusikilize vitu vya Mungu tu, tutumie muda mwingi kusikiliza vitu vya Mungu. Tutumie muda mwingi kusikiliza mahubiri kama haya mnakuwa mnayasikia, mnasikiliza, mnazidi kujenga na kutunza na kusafisha. Maana unaposikiliza neno la Mungu, unapomsikiliza Bwana, unaposikiliza mahubiri kama hivi, unakuwa unajisafisha, yani mauchafu ndani yako yanasafishika, unazidi kuwa mtakatifu mtakatifu, unazidi kupanda na kufikia kiwango cha utakatifu mpaka unafikia kile kiwango cha juu cha utakatifu ambacho Mungu anakitaka. Hichi ndio mtu anaonekana amekufa kwa ajili ya Yesu. Muda mwingi tusikilize vitu vya Mungu, tusiwe tunapenda kusikiliza maudaku, tunapenda kusikiliza mavitu ya dunia hii, yanatuchafua masikio yetu, yanatuchafua nafsi zetu na roho zetu, hayatusaidii. Kwa hiyo tusikilize sana vitu vya Mungu, mahubiri sikilizeni sana, sikilizeni mafundisho sana, lakini hata haya pia muwe makini, kwa sababu si kila chakula unachokiona mbele yako kinafaa kuliwa, utakula sumu. Vitu tu ambavyo ni vya Mungu anayeishi, Mungu wa mbinguni. Watumwa wa Bwana ambao ni wa kweli ni wale wa Mungu wa mbinguni, hao ndio mnaruhusiwa kusikiliza, kwa sababu mnaposikiliza mnazidi kujisafisha. Lakini ukienda tu ili mradi kwamba ni mahubiri yoyote wewe unayasikiliza, unakuta neno la Mungu linakusafisha, lakini unapoenda kusikiliza mahubiri machafu unajichafua. Ni kama mtu ameoga vizuri, amesafishika vizuri, anapoenda nje tena anagaragara kwenye matope. Hata kama alikuwa ametoka dakika 5 kuoga, ni mchafu, ataonekana ni mchafu. Ndivyo tunapaswa tusijichafue. Tuwe makini na chakula gani tunakila cha kiroho. Tuwe makini na mahubiri gani na watumwa gani tunaowasikia katika ulimwengu wa roho, mahubiri yao, kwa sababu yale yana uwezo wa kutujenga, yana uwezo wa kutubomoa, yana uwezo wa kutusafisha na yana uwezo wa kutuchafua, kwa sababu ni vya rohoni. Na mwisho, vitu vya kufanya ili tudumu katika wokovu na utakatifu ni kutumia muda mwingi na Mungu. Bwana anapenda sana tutumie muda mwingi na yeye. Bwana anafurahi sana tukisifu. Bwana anafurahi sana tukiabudu. Bwana anafurahi sana tukiwa na muda mwingi na yeye. Muda mwingi na yeye anafurahi. Tutumie na tuwe na muda mwingi na Yesu. Tusifu, tuabudu, tuzidi kujisogeza mbele zake, tuzidi kujinyenyekeza mbele zake. Bwana anafurahi sana kutuona watoto wake tumeenda mbele zake. Baba, nimekuja sasa, nataka tu nikusikie. Bwana anafurahi tunapoenda na kuabudu na kusifu. Wengine na machozi mnabubujika, yani Bwana anafurahi, machozi anamfurahisha Mungu pia sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kutumia muda mwingi na Mungu kusifu na kuabudu, maana pasipo utakatifu hatutaiona mbingu. Hiki ni kipindi ambacho tumepewa Roho Mtakatifu, anatusaidia kututakasa zaidi, anatusaidia kutusafisha zaidi, anatusaidia kutuandaa zaidi, ili mwaliko wa parapanda utakapopigwa, Roho Mtakatifu awe amemaliza kazi yake vizuri, na wewe hujapotea, nafsi yako umenyakuliwa na umekuwa ni mmoja. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu. Ninaliinua juu jina lako Baba. Ninaliinua juu, nasema asante kwa somo hili Baba. Asante Mungu wa rehema. Nanyunyiza damu yako katika mioyo yao, katika masikio na ufahamu wao. Ninang'oa roho zote za uzito za kutokusikia na zibua ukiziwi katika ulimwengu wa roho Baba. Ninawafungua watoto wako hawa. Neno hili Baba ni mbegu, likazae matunda mengi Baba, wakawe askari wako walio imara, waliovaa silaha zako, ambao wako tayari kutetea ufalme wako wa mbinguni, wako tayari kukutetea Bwana, wako tayari kufanya kazi yako. Asante Mungu wa rehema, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen.